Wachokalo.
Halo.
Sasa nimerudi tena na nimerudi na wimbo ya nani? William Baba. Tutam. Hii ni moto. Hii ni moto kuliko ile ya pasi. Ile ya pasi unajua inachoma alafu unaweza gwarusha na kisu. Lakini hii inashinda kisu. Wapinzani wote mujipange. Kwa kikapu mayo ngapi?
Moja.
Kamba ndio ile. Tuone. Because kuna watu wengine wamecheza na Wakenya miaka yote. Lakini sasa hivi Mungu amesaidia Kenya. Wakenya walikuwa nafikiria ati Kenya imeharibika. Kenya ndiyo imetengenezwa, my friend, iko sawa. Iko sawa mbaya sana. Kijana, kama mtu anakuja kwako anakudanganya wewe ni Gen Z, ati anataka kusimama ati yeye pia ni Gen Z, muulize akupatie pesa. Hakuna kitu kingine. Hata kusomesa, wewe ulisasoma. Hata kupatia ugali, wewe unajua kutafuta ugali. Hata kusomesha watoto, wewe kuna watu wengi wanaweza kusomesha watoto. Kenya hadi saa hii Ruto akiingia 2027 elimu ni bure. Wewe ukisema hakuna, wewe simama president tushindane na wewe. Kama uko na nguvu. Juu sisi tunajua tuko na nguvu. Maana ndio maana tunaongea na nguvu. Usitutishe, hapa tutaongea kila kitu. Siku ya mwisho ni kura. Dancehall ni William Samoei Ruto. Hiyo ndio dancehall. Hiyo platform ni ya nani? William Samoei Ruto.
Ruto.
Wakenya wote niwaambie kitu moja. Unajua siasa ni kitu mbaya sana. Lakini nafika siasa inakuwa kitu mzuri sana. Because sisi wa Kenya tunaimbiwa wimbo moja, lakini hatufikiri. Wimbo moja kila siku, kila siku, kila siku, tangu mtoto akuwe miaka 1 hadi miaka 20. Wewe ukiimba tu miaka 1, barabara tutatengeneza, hospitali tutatengeneza, mara tunatengeneza. Ruto Samuel saa hii amekuja, ameanza, amejenga nyumba, tumeona. Nani hajaona?
Umejenga wapi?
Wewe hujaona, wewe si Mkenya, wewe ni Mganda. Kama kuna Mkenya anauliza ati Ruto anajenga nyumba wapi? Hata Mganda sasa hivi ukiuliza nani anajenga nyumba Kenya atakwambia.
Hata wa Kongo.
Hata Wakongo.
Oh, wako.
Kwa hivyo ama ulikufa kwa kufufuka?
Hiyo ni nyumba ya wakimbizi.
Wewe ndio umesema. Sasa wacha niwaambie kitu moja. Unajua hii kura yako utadanganywa siku mingi sana. Lakini kama una akili utakufa kama hujaona kenye unataka. Because hao watu wanakuja wanakubalia nyama alafu wanakupatia shilingi 100. Wewe shilingi 100 itakusaidia nini? Hakuna. Mwambie unataka milioni 1 kama Oketch Salah. Akupatie milioni 1. Hiyo ndio trend. Hiyo ndio trend saa hii. Milioni 1.
Kwa mtu mmoja.
1 million.
Kwa mtu, yeah, kwani wewe unataka milioni 1 kwa watu wawili? Kwani wewe milioni 1 unakula kwa watu wawili kwani?
Hadi ya kutoshi.
Ayai bwana. Sasa Harambee!
Hakuna. UDA.
Tutam, jibu tutam bwana. Harambee!
Tuta.
Nyinyi mko sawa na nitawaletea kitu. Sisi tuko na do. Kama mnataka pesa nitawaletea. Na uta asikuwadanganye na 100 moja. Mimi nitawaletea ngiri moja moja kila mtu.
Nataka maendeleo.
Na mtakula vizuri. Mkiwa na mimi mtakula vizuri, wacha niwaambie. Shika hii sura mapema.
Nataka maendeleo, sio pesa.
Usiwe utanikuta mahali alafu utasema wewe ni nani. Shika hii sura. Hii sura ni ya pesa.
Milioni 1.
Milioni 1. Unaona?
1 million.
1 million.
Kama ni wani.
Sasa
Hii imeenda.
hii imeenda. Sasa siasa ni hivi. 2027 wa Kenya tumeshaambiwa njia na mkuu alituambia njia na wametuacha mali mzuri sana. Usipotoke njia because hii ndio barabara. Ukipotoka kwa hii barabara nafikiri wewe akili yako si mzuri. Because tunaenda ni kama tunaenda tukifika hapo kwa William, William anatuorganishia venye tutasalimia Mungu. Nani anatamani kusalimia Mungu? Wewe unataka kusalimia Mungu, wewe ni satani.
Si sai.
Hatuna haraka.
Si ile kusalimia Mungu ile ya kulala. Kuna kusalimia Mungu ya kuomba Mungu, Mungu akujibu haraka bwana. Hala?
Hatuna haraka na kusalimia.
Ai. Sasa mimi kama Omar Bongo hapa nitawaambia kenye nataka. Nataka kiti. Nataka kiti. Nataka kiti kubwa sana. Na nitakuja. Sasa ni kufanya mazoezi kidogo kidogo, lakini nitakuja, nitatafuta kiti na naomba vijana munipatie kiti, na mkinipatia kiti nitaenda pale na nitakuja na kitu na tutakula pamoja, because hao watu wametuzoea, wakishapewa kitu wanatembea na gari kubwa, wakipita hapa wanatuwekea vumbi, alafu tunawasalimia kwa hewa, ni kama tumjui na ni mtoto yetu tu. Asanteni sana.